Aha, bwana mwanadada Zuhura Othman au unaweza kumuita Zuchu kutoka lekolebo ya WCB chini ya CEO na msanii Diamond Platnumz. Ye ameandika barua ya wazi kwa BASATA mara baada ya kusambaa kwa barua kutoka BASATA ikiwa nasema kwamba wimbo Subiri video imezuiliwa kuonekana katika vyombo vya habari mpaka watakapofanyia marekebisho kipande cha kanisani ambacho Zuchu alionekana akiwa kwenye zoezi la kwaya na baadaye kuondoka na kumfuata Diamond Platnumz mara baada ya kupigiwa simu. Madai anasema kwamba kipande hicho kina ukakasi na hisia za dharau kwa dhehebu au dini fulani. Sasa Diamond kwa maelezo ya barua hiyo yanamtaka abadilishe au afanye marekebisho eneo ambalo la kipande ambacho Zuhura Othman anaonekana akiwa kanisani na kupokea simu kisha anamfuata alikokuwa maeneo fulani hivi akiwa kama bustanini bustanini hivi maeneo ya pembezoni mwa mto fulani hivi. Sasa Zuchu yameandika barua ambayo inasema hivi. Juu kabisa ina maandishi makubwa ambayo anasema barua ya wazi kwa BASATA na TCRA, lakini chini ametagi basata.tanzania, amewatagi ili waweze kuiona hii barua na imekuwa ya wazi, fansi waione na pia BASATA iwafikie. Na imesema hivi: ni matumaini yangu mpaka sasa kila mtu anafahamu kuwa video ya wimbo wetu pendwa Mtasubiri umesitishwa kuonekana kwenye vyombo vya habari nchini kwetu. Nimeona bora nianze moja kwa moja kwenye mada husika. Jana nilipokea taarifa hizi kupitia mitandao kama nyinyi tu mashabiki zetu kwamba wimbo wetu unapigwa marufuku, sababu tajwa kuwa inaleta ukakasi kwenye jamii husika. Mwisho wa kunukuu. Awali ya yote niseme kama msanii nilitumia ubunifu kukaa chini na mwongozaji wa video yetu takribani siku 4 kuunda story ambayo kwa utashi wangu na heshima nilionayo kwa dini zote na madhehebu yake sikuona ukakasi unaongelewa. Hapa nafahamu si kila kazi ya sanaa itamfurahisha kila mtu, lakini kuvunjia heshima dini si kitu ambacho kipo ndani ya weledi wa kazi yetu, sababu tunafahamu fika tunao mashabiki wa dini zote na kulinda hisia zao ni moja ya nguzo kuu kwenye mziki. Hatuweki matabaka. Ifahamike kwamba mimi ndiye nilishuti hiyo scene ikinitaka kuwepo kanisani nikiwa nafanya mazoezi ya kwaya, sio misa, ni mazoezi ya kwaya nikiwa nimevalia joho lenye stara. Kanisa hili lipo Kisarawe, na kabla ya kushuti masista walitukagua na kusikiliza kwa makini stori yetu na kuridhishwa nayo, ndipo hapo tukapewa ruhusa ya kushuti. Naomba nielekeze malalamiko yangu kwa mamlaka husika BASATA, walezi na wazazi. Nimeambatanisha video na movie baadhi ambazo zimetoka kabla ya Mtasubiri. Vipi hizi hazina ukakasi? Lakini ni jamii ipi hiyo iloleta malalamiko mpaka nyie kufungia video ilogharimu muda wa siku 4 na pesa nyingi kuishuti, tena mkaifungia bila hata kutaka kuisikiliza utetezi? Mtasubiri video ni ya kawaida sana, a very innocent sweet story. Naumia sababu hii inaenda kudumaza sio tu mziki ila tasnia nzima kwa ujumla. Hayati Baba wa Taifa alisema, utii ukizidi uzaa uoga, uoga uzaa unafiki na kujipendekeza, mwisho wake umauti. Huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Barua hii ya Zuhura Othman haijaishia hapo, kwamba amesema itaendelea na nitakusomea na hiyo ya pili inayofuata, lakini kwa sasa nikusomee komenti ambayo Diamond Platnumz alikomenti chini ya ujumbe huu ambayo Zuchu alikuwa ameuishia hapo. Na katika komenti Diamond Platnumz aliandika kwa uchungu sana, akiwa anaonyesha ni mtu fulani ambaye anajiuliza maswali alafu anayajibu, kwamba alikuwa anatafuta makosa ambayo yeye mwenyewe anafikiria katika kichwa chake. Na maelezo hayo Diamond anasema, najiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo scene? Mlivaa vimini? Hapana. Mliweka ama mlimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishuti videos na movie, tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana.
Alafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Kaweka dash dash fulani afu akasema nchi ya wenyewe hii Zuu, kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hiyo inatosha, tuendelee kuwawakilishia taifa lao. Leo bendera inapeperukia Ethiopia inshallah. Akaweka emoji fulani ya bendera ya Tanzania. Lakini katika ujumbe huu Diamond Platnumz ameonyesha kwamba anatafuta makosa yao katika wimbo huo au katika sini hiyo, lakini anayakosa kwamba hawakuvaa vimini, wao hawakuimba matusi humo kanisani, wala hawakuvuta sigara humo kanisani, hawakukisi. Lakini hata simu ilipoita ilipokelewa nje. Lakini pia kuna movie za wengine ambazo walishuti ambazo zenyewe zilionyesha dhahiri wanadhalilisha dhehebu au dini fulani, walifungiwa? Hapana. Lakini alimaliza kwa kumsihi Zuu kwamba hii nchi ina wenyewe, kikubwa Mungu na mashabiki wanawapenda, hiyo inatosha, na wao wanaendelea kuwakilisha taifa. Na kwa sasa bendera ya Tanzania inapepea Ethiopia ambako yupo na Rayvanny, au sio? Ujumbe wa pili ambayo Zuhura Othman aliahidi kwamba itaendelea, ujumbe yanauendeleza kwa kusema huu ndio umauti wa tasnia hii unapoanzia. Sijui nieleze vipi hisia zangu zipokelewe kwa heshima ya kutosha na utii bila kuchukuliwa kama mjeuri, ila kwa hili mmetuonea. Sisi ni vijana tunaotafuta bila kuchoka, lakini pengine wazazi wetu akawataji BASATA, mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii bila kujali hisia, muda, vipaji na uwekezaji unaofanyika. Hapo awali mlikuwa mirabaha, wasanii wa WCB hatukunusa top list, wakati kitakwimu za namba, mauzo na ufanyaji vizuri katika chati zote kasoro yenu nyinyi BASATA na COSOTA Tanzania. Nini sha wazazi wetu, inawezekana vipi kisha hapo tunalaumiwa kwa kutoshiriki tuzo? Ni wazi kuwa hii imekuwa wazi sasa kama mamlaka ya kisanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii hasira mnayoipandikiza juu yetu tunaihitaji kwa mafanikio chanya yetu na mashabiki zetu wanaotupigania. Mwisho niseme kazi iendelee. Mashabiki zetu, mabosi zetu, mtusamehe sana kwa kero mnayokutana nayo, haiko mikononi mwetu, wenye mamlaka washasema. Sisi ni nani? Tuwe na subra na msituache, maana nyinyi ndio kimbilio letu. Mwisho nawapenda sana, sikukuu njema, kazi iendelee. Zuhura Othman alikuwa amemaliza kwa kuandika kitu kama hiki hapo, akiwa anailaumu BASATA na COSOTA kwamba wao ni wazazi, lakini wanaonekana ni wazazi ambao wanapendelea upande mwingine wakiacha WCB katika tuzo wakawapiga chini, lakini hata katika hili hakuna utetezi, bali wanawaangamiza. Lakini alimaliza kwa kusema sikukuu njema na kazi iendelee. Unaweza kuona official Baba Levo yali comment akisema kitendo cha kufungia huu wimbo nimekasirishwa sana tena sana tena sana, kitu kama hiki hapo alikuwa ameandika official Baba Levo. Wewe mtazamaji na msikilizaji wa video hii una maoni gani? Unaweza kuniandikia katika sehemu ya comment section, lakini kumbushe kusubscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii ambayo unaitizama. Mimi kazi yangu kusogezea habari, naitwa Abelvil GZ. Bye bye till next time.